Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kusikia sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa, na kipindi hiki ambacho kiko hewani, ambacho nakiona, ambacho tayari kimeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Wapendwa, ninafurahi sana, shukuru tena kwa sababu Loba kupitia neno lake ameruhusu tena nije mbele zenu, nije kuwatolea tafsiri hii ambayo tayari imeshatolewa na mzaliwa wa pili kama jinsi nilivyosema. Na kabla sijaingia, kama kawaida, hapa tuko na kalata mbale ambaye ni Bibèl, na tuko na kitabu cha siri cha Nabii Daniel ambaye anaitwa Mukaisedi, ambacho pia yote haya unaweza ukaagiza kupitia les editions zululasan.com, na kalata Dubise, kalata Batu Badwala na Injili ya Kristo wa kweli ambaye ni Kudumanemula. Haya yote wapendwa wasikilizaji, mnaweza mkayaagiza kupitia les editions zululasan.com. Najua kwamba nyote ambao mmekubali kweli hii, kuna mambo mengi ambayo mnayaona kwamba yanatendeka katika ulimwengu huu. Kuna wengine ambao wanajiuliza ni nini cha kufanya ikiwa kuna mambo ambayo yanatokea. Kuna unabii ambao upo ambao mzaliwa wa pili ametuonyesha, ameleta, ametuambia. Sasa walio wengi wanajiuliza nini kifanyike. Hauna haja ya kujiuliza nini kifanyike, bali kile ambacho unachokifanya endelea kukifanya tu. Yaani namaanisha kwa wewe ambao umepokea kweli hii ambayo ni ya Luba ambayo imeletwa na mzaliwa wa pili, uendeleze kuwa katika kweli, kutenda mema, kujitahidi kuacha dhambi. Ile dhambi ambayo unaona kwamba bado inakuelemea kabisa, nenda ukalie, lia kwa baba yako ambaye yeye yuko nje ya kila uwepo. Kwa hiyo chochote kile ambacho utakiomba kwa ufahamu, kwa uhakika, basi itakuwa hivyo, na ulinzi itosha huko katika neno la Luba, hakuna kingine chochote ambacho kinaweza katokea katika ulimwengu huu. We mambo ambayo wanatuletea mambo ya kupenda kugandamiza, kutawala watu, sisi ambao tumekubali kweli hii ya Loba hatuna woga wowote, maana tuko juu ya kila aina na uwepo wa mambo yote tunayoyaona hapa. Tatizo ni kwamba sisi ambao tulio wengi, mnapoambiwa kwamba mmekubali kweli hii ya Loba, nyinyi ni kama vile wa prince, yani wavulana wa kifalme, mabinti za kifalme. Lakini hilo bado hatujaliweka katika akili zetu na katika ufahamu wetu, ili kujua ni namna gani thamani hiyo ilivyo. Ni mambo ambayo tunayaona katika dunia hii. Unapoona mtoto wa rais anajijua kwamba yeye ni mtoto wa rais, anaweza akafanya kila kitu na kusema kwamba utanifanya namna gani wewe, utanifanya nini, kwa sababu anajua kwamba yeye ni mtoto wa rais. Yaani amekubali utambulisho wake. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu. Unatakiwa kukubali utambulisho unapoambiwa kwamba wewe ni mwana wa Loba. Sio kwamba labda ni mwana tu kwa sababu umezaliwa na ule mwana ambaye anajulikana baba na mama. No, ni zaidi ya hilo unaloweza ukafikiria. Kwa hiyo mwana wa Loba ni juu ya kila kitu ambacho kiko chini, ambacho akiamini, ambacho hakimo katika msingi huu wa neno la Luba. Kwa hiyo hilo mnatakiwa wapendwa kulijua vizuri na kuelewa kwamba haya tunayoyaongea sio mzaa, ni ukweli ambao upo, na ndivyo ilivyo ndugu zangu. Kwa siku ya leo tutaenda kuongelea Ayubu. Tunataka kujiuliza na kujua Ayubu alikuwa ni nani. Na ndio maana kama jinsi tunavyoona tema inahusu Ayubu Tundu matendo ya kwanza. Labda mtajiuliza kwa nini matendo ya kwanza? Kwa sababu hii video ambayo tunaitengeneza hii ni sehemu ya kwanza, na ikiwa Loba akiruhusu kupitia neno lake, wiki ambazo zitakuja huko baadaye, huenda tunaweza tukatumika video zingine, naweza kutengeneza video zingine ambazo ni Ayubu matendo ya pili na kadhalika. Haya yote ikiwa Loba ataruhusu kupitia neno lake. Kwa hiyo tunaenda kujiuliza Ayubu alikuwa ni nani, mpendwa msikilizaji? Maana ndani ya Biblia za kisasa, Biblia mlizo nazo, Wanamuita ni Ayubu, lakini jina lake kabisa halisi anaitwa ni Temusea. Na Temusea, mtajiuliza maana yake ni kitu gani, hasa ni nini? Temusea maana yake ni kulalamika, yaani ni mtu anayelalamika ndiye anayeitwa Temusea. Kwa hiyo kitu cha kwanza labda tutajiuliza kwa nini aitwe Temusea? Kwa sababu mnajua katika Afrika ya mababu wapendwa, ikiwa kuna wale ambao wanajua uzoefu huu aidha wana historia hii ya bara letu la Afrika, watu walipewa majina kutokana na mahali ambapo wamezaliwa, kulingana na nyakati, aidha kulingana na tukio ambalo lilitukia wakati mtoto huyo alipozaliwa, au kutokana na kile kitakachotendeka katika maisha ya huyu mtoto ambaye amezaliwa, awe ni mwanaume awe ni mwanamke. Hivi ndivyo majina yalivyokuwa yakipeanwa, tuseme, tofauti na wakati huu ambapo mzazi anaweza akaona tu, anaenda sijui kwenye sinema anakuta sijui ni mwigizaji ambaye amefurahia anaitwa jina fulani, na mimi mtoto wangu akizaliwa nitamuita hivyo hivyo. Hivi ndivyo ilivyo, watu wanapewa majina kwa wakati huu ambayo hayana maana yoyote, lakini mjue kwamba maana jina la mtu kiroho, unapoangalia vizuri yani ndio roho ya mtu, lakini inatofautiana ni jina gani, aidha ni jina lipi hapa. Kwa hiyo tunatakiwa kuelewa mambo vizuri, wapendwa wasikilizaji. Sasa hapa kwa nini aitwe Temusea, ambayo inamaanisha kwamba ni yule anayelalamika? Kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba kipindi alipozaliwa, huu ni ufunuo ambao hamwezi mkaupata ndani ya Biblia zenu ambayo mko nazo za kisasa, kwa sababu haya nitakayoyaongea kwa siku ya leo kwa ya hamjawahi kuyasikia tuseme, na hamwezi mkayapata katika Biblia zote ambazo mko nazo. Temusea maana yake ni kulalamika, yaani ni yule anayelalamika. Na swali ni kwa nini Temusea alilalamika? Na ni nani anayelalamika? Na kwa nini aitwe namna hii? Hizi ndio swali ambazo kabla tujaingia kwenye historia ya mtu binafsi, lazima kwanza tumjue jinsi alivyo, tujue kwanza asili, chimbuko. Lazima kwanza tujue haya yote yalitokana na kitu gani. Kwa hiyo kitu cha kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba katika kuzaliwa kwake Temusea alipewa hilo jina la Temusea kwa sababu yani ni roho yake itakayolalamika. Hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba roho yake ilikuwa tayari imeshaunganishwa, maana walifunulia hiyo roho yake yale yatakayotendeka katika kipindi fulani cha maisha yake. Na baada ya kupata ufunuo, ndipo roho yake sasa ikalalamika kipindi alipozaliwa, na ndio maana moja kwa moja aliitwa Temusea. Kwa hiyo wanapokuja kubadilisha jina la babu yetu huyo ambaye ni Temusea, wanakuja kumpa jina la Ayubu, aiza Job, aiza Yobu, ni tofauti zaidi sana, maana Yobu aiza Ayubu haimaanishi kitu chochote ikiwa tutachukua maana ya jina la Temusea. Kwa hiyo jina la mtu ni muhimu sana katika maisha yetu, wapendwa wasikilizaji. Wanapobadilisha jina lako, sio wewe tena, na ule uhalisia umepotea moja kwa moja. Yaani ule ukweli wa jina lako, kwa sababu jina lina nguvu. Wanapolibadilisha, asili yako imepotea, yaani wamekubadilisha, wamebadilisha mwelekeo wako. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu, ndugu zangu. Na mnaposoma katika Biblia mlizo nazo ambazo ni Biblia za kisasa, wanawaambia katika kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza, na unaposoma kwenye sura yake ya pili kuhusiana na Ayubu kwamba palikuwa sijui na mtu mmoja nchini Usi aitwaye ni Ayubu. Alikuwa wanaendelea kusema kwamba alikuwa tajiri. Historia mnaijua, mnaweza mkasoma, alikuwa tajiri na mambo mengine. Sasa ilifika kipindi ambapo shetani Akaja kumuona Mungu, yaani kumuona Yawe, kumuona Elohim, El Shaddai, Adonai, Yehova Mwenyezi Mungu, kwa sababu shetani alikuwa akizunguka dunia yote mzima kipindi hicho, alikuwa akizunguka kabisa duniani, na ndipo akaja mbele za Mungu Yawe, mbele ya sanamu ya hao wanaoamini, mbele ya Mungu huyo wa uongo. Sasa wanawaambia kwamba, na kipindi hicho shetani alipokuja mbele za Mungu, Mungu katika kipindi hicho alikuwa na jeshi lake lote, yani malaika wote wa kila aina, wote walikuwa wakimzunguka pande zote tuseme. Ndipo huyo Mungu akamuuliza shetani, kwa sababu huyu Mungu hakuwa anajua. Akamuuliza shetani, umetoka wapi? Maana Mungu huyo alikuwa ajui ni wapi shetani alipokuwa akitoka. Ndio maana akamuuliza, umetoka wapi? Aiza, unatoka wapi? Shetani akamjibu Mungu kwamba nimetoka kutembea tembea na kuzunguka zunguka duniani. Yaani shetani moja kwa moja alifanya mazungumzo na Mungu. Ndipo Mungu akaendelea tena kumuuliza, je, wakati ulipokuwa katika kuzunguka zunguka, je, umemuona mtumishi wangu ambaye ni Ayubu? Kwa sababu Mungu hakujua ikiwa shetani alimuona huyu mtumishi wake aidha hapana. Kwa hiyo shetani anatakiwa kujieleza vizuri ili ampatie Mungu jibu ambalo ni sahihi, ili Mungu apate kuelewa ikiwa kweli kweli alimuona mtu wake, mtumishi wake ambaye ni Ayubu. Na huyo Mungu wakati alipomwambia kwamba ikiwa ulimuona mtumishi wangu ambaye ni Ayubu, akasema kwamba maana huyu Ayubu anamwogopa na kumcha Mungu. Kikawaida angesema ananiogopa mimi na ananiita mimi Mungu. Lakini yeye Mungu akasema tena, akamwambia shetani, maana yeye anamwogopa na kumcha Mungu na mwenye kujiepusha na uovu. Lakini hilo halina tatizo zaidi sana. Yaani haya ni mazungumzo ambayo yapo yanayotendeka kati ya shetani na Mungu. Kwa hiyo mazungumzo yaliendelea kati ya shetani na Mungu kuhusiana na Ayubu, wapendwa wasikilizaji. Hadi Mungu akamwambia shetani kwamba haya, waweza kufanya chochote uwezacho juu ya mali yake nani? Ayubu. Ila tu yeye mwenyewe usimguse, maana yake usimuue. Yaani umwachie roho yake, yani umwache hai. Ndivyo Mungu alivyomwambia shetani. Kwa hivyo moja kwa moja matatizo yakamtokea Ayubu. Sasa katika Biblia za kisasa ambazo mko nazo, Ayubu ana haki, wapendwa wasikilizaji, ya kusema kwamba ni Mungu anayeleta maovu, ni Mungu anayeleta mabaya. Ni kweli, ndiyo, Ayubu ana haki ya kusema namna hiyo kulingana na Biblia ya kisasa, maana ni Mungu aliyemruhusu shetani awezi kumpiga ugonjwa huo na matatizo yote yaliyomtokea. Mnaona hapo tuko ndani ya Biblia ya kisasa. Walio na hekima, walio na busara, wanaposoma na kusikiliza haya, watakuja kuona kwamba no, ya kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Lakini hapa sijaongeza chochote na sijapunguza chochote, naongea yale ambayo yanapatikana ndani ya Biblia mlizo nazo. Na ndio maana moja kwa moja tunarudi, tunaenda sasa kwenye usahihi, maana tuwezi tukaendelea katika uzushi ambao umekuja kuwekwa na waandishi. Ndio maana tunaenda ndani ya Biblia. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kukielewa, wapendwa wasikilizaji. Biblia ambayo mnaijua ndio toleo pekee halisi linalopatikana duniani, wapendwa wasikilizaji, katika hali hii inayoonekana. Toleo linaloongelea kuhusiana na uumbaji wa dunia, mbingu, kabla ya uumbaji na baada ya uumbaji. Mambo yote yanapatikana ndani ya Biblia kwa usahihi na kwa uhakika, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hakuna mkanganyiko wowote, ni ukweli halisi, maana Biblia ilikuwepo tu kabla hata haya mambo yote ambayo mko nayo haijatokea. Biblia ilikuwa tayari imeshakuwepo. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Timotheo sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi 26 ndani ya Biblia.
Inaanza kusema hivi, mstari wa kwanza: katika eneo la Ibahe, yani njo Usi, katika mkoa wa magharibi wa Wase Mutonga. Hii ni Afrika ya Kati, wapendwa, tunasimama hapa halafu tunaingia ndani. Hapa wanaanza kwanza kutoa usahihi wa wapi Ayubu, yaani Temusea, alipokuwa. Ndio maana kabla ya kuendelea, mnaona hao wanaojiita kwamba ni mashahidi wa Yehova, wao wanawaambia kwamba Ayubu hakuwahi kuwepo kwamba ilikuwa tu ni hadisi ambayo walioiweka ndani ya Biblia, maana Mungu aliye mwaminifu, maana Mungu aliye na upendo wa hali ya juu hawezi kuruhusu mtu kupata matatizo ya mateso ya namna hiyo ambayo yaliyoipata Ayubu. Ndivyo wanavyosema hawa wanaojiita mashahidi wa Yehova, lakini huo pia ni uzushi mtupu. Kwa hiyo hapa wanaanza kwanza kuwaelezea sehemu alipokuwa akiishi Ayubu. Maana unapopewa historia ya mzalendo ya babu yako ambaye alitembea katika kweli hii ya Loba, wanatakiwa kwanza kukuelezea sehemu yenyewe, eneo alipokuwa anapatikana, ili upate kujitambua vizuri na pia kujihisi kile ambacho babu yako haiza historia ya huyo unayemsikiliza, unayesoma, upate kuihisi namna ilivyokuwa katika kipindi chake. Ndio maana ni muhimu zaidi sana kuambia ni wapi alipokuwa anapatikana. Ndio maana wanaanza kuambia kwamba Ayubu, yaani ni Temusea, alikuwa katika mkoa wa magharibi wa Wase Mutonga ambaye ni Afrika ya Kati, kuelekea Mudongo Mamidima Elomba, yaani mlima wa roho za mbinguni. Tunasimama hapa. Huu mlima wa roho za mbinguni unajulikana katika kipindi cha zamani, baadhi waliita kwamba gari la miungu. Huu mlima huo, Char de Dieu mu Kifaransa. Na baadaye tena katika Agano la Kale unaweza mkajua kwamba unaitwa sijui mlima Sinai aiza Horebu, ndio huo mlima. Lakini kwa wakati huu ambao tunaongea unaitwa ni mlima Cameroon, yani Lemo Cameroon, ndio huo mlima ambao unasemekana hapa. Kwa hiyo wanapenda kuwaonyesha kwamba ni kuelekea sehemu hiyo ndipo historia ya Ayubu ilitendeka. Sijui kama naona wapendwa wasikilizaji, huu ni uhalisia, huu ni usahihi wa maandiko. Kuelekea Mudongo Mamindima Elomba, yani mlima wa roho za mbinguni, kulikuwa na mtu mweusi aliyeanzishwa, jina lake lilikuwa Temusea, yani Ayubu, kutoka Tombwani Bila. Tombwani Bila ni Israeli. Mnaona hapa kwenye mstari wa kwanza ambao tumeanza kusoma kwenye sura yake ya kwanza, mstari wa kwanza, wanaanza kwanza kuwapatia tayari biografia yake Temusea, wanawapa asili yake, wanawapa utambulisho wake. Lakini ndani ya Biblia mlizo nazo, wapendwa zaidi, nyote mnaweza mkachunguza, awapatie zaidi sana utambulisho wa Temusea, alikuwa anaishi wapi zaidi ya nini. Wanasema alikuwa mtu wa Usi tu, lakini mambo mengine yote hamjui ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wanawadhibitisha hapa kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mweusi. Ndivyo maandiko yanaanza kutuambia, lakini ndani ya Biblia yenu hapo kwenye mstari wa kwanza bado hawajasema, hawajaonyesha hivyo. Lakini hili tunaloliongea kwamba Ayubu ambaye ni Temusea alikuwa mtu mweusi na ni mtu mweusi, mnaweza mkalichunguza tena ndani ya Biblia yenu humo humo, katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 30 mstari wa 30 ambapo anasema ngozi yangu ni nyeusi. Ya, ni kweli. Ingawa kwenye tafsiri zingine wanaanza kubadilisha kwamba sijui ngozi yangu imebambuka, imeyayuka, imepata moto, mambo mengine, lakini kuna tafsiri zingine ambazo watu wako nazo za Kiswahili inasema hivi jinsi ninavyomwambia kwamba ngozi yangu ni nyeusi. Ndivyo anavyosema Ayubu. Kwa hiyo inapenda kudhibitisha na Biblia inathibitisha hapa utambulisho wa Temusea kwamba alikuwa ni mtu mweusi aliyeanzishwa, Mwafrika, mtu wa Wase katika Afrika ya Kati. Hivi ndivyo historia mnatakiwa kwanza kuielewa kabla mjaongelea historia ilikuwa namna gani, alipigwa namna gani, sijui aliugua namna gani. Lazima kwa tujue ni wapi chimbuko Alipotokea huyu mwanaume. Tunaendelea kusoma na wanasema kwamba Temsea alikuwa mwadilifu na mnyofu. Alimwogopa Loba kutokana na hofu ya heshima aliyostahili na alipambana na uovu. Yaani yeye alikuwa ni mpambanaji huyu mnayeita Ayubu ambaye ni Temsea. Naye alipambana na uovu, maana katika kipindi chake ambacho alipokuwa akiishi kulikuwepo pia uovu, ulikuwa ni mwingi zaidi sana, iwe ni kiroho, iwe ni kinafsi, iwe ni kimwili, kulikuwa kweli kweli majaribu na matatizo ya hali ya juu, maana ulimwengu wa kiroho upande wa giza unacheza kazi yake kila wakati. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba Ayubu ambaye ni Temsea alikuwa ameendelea sana kiroho katika mapambano ya kiroho, hata katika hali inayoonekana. Ayubu ambaye ni Temsea hakuwa mtu wa hivi hivi kama gisi mnavyofikiria, kama gisi mnavyosoma ndani ya Biblia yenu. Mtaenda kujua na mtaenda kuona ukuu aliokuwa nao katika ulimwengu, aidha katika vita vya kiroho. Mtamjua alikuwa ni nani zaidi sana. Temsea alikuwa mwadilifu na mnyoofu, alimwogopa Loba kutokana na hofu ya heshima aliyostahili, na alipambana na uovu. Kutoka kwa mke wake mweusi asiyeanzishwa aliyeneemiwa. Wanawaambia kwamba Temsea alikuwa na mke mweusi asiyeanzishwa aliyeneemiwa. Yaani ni kama sisi ambao tuko katika kipindi hiki, sisi hatujaanzishwa lakini tumepata neema. Yaani ni watu ambao wasioanzishwa lakini tumeneemiwa. Na tuko katika kujifunza ili tuwe na sisi watu walioanzishwa. Tuko kwenye njia, na mtu anayeanzishwa ni mtu ambaye tayari ameshakuwa na Roho Mtakatifu, lakini sote hatujawa nayo. Hilo mnatakiwa kulielewa. Sasa wanawaambia kwamba mke wake pia Ayubu ambaye ni Temsea alikuwa ni mweusi asiyeanzishwa lakini aliyenehemiwa. Na mnatakiwa kuelewa kwamba katika kipindi hicho cha wakina Temsea, kipindi chao, mwanamke mweusi asiyeanzishwa lakini aliyeneemiwa, yani alikuwa akichukuliwa kama vile ameanzishwa. Sijui kama nieleweka. Na wale wengine wasioanzishwa walikuwa wakimchukulia kama vile ameanzishwa. Na ndivyo ilivyo katika kipindi hiki pia. Sisi ambao tunapata mafundisho na nyote mnaopata mafundisho kutoka kwa mzaliwa wa pili, namna yetu ya kufikiri, namna yetu ya kuona hata maandiko, namna yetu ya kusoma na kuelewa vitu iko tofauti tayari na wale ambao wako katika hizo wanazoita kwamba ni dini. Utofauti tayari upo kwa sababu tayari tumeshakuwa, yani ni neema ambayo tayari tumeshaipata. Utofauti umesha kuwepo. Hata namna yetu ya kufikiri, wengine watafikiri labda tumechanganyikiwa, labda hatuko vizuri. Hivyo ndivyo ilivyo tu, lakini yeyote anaweza akafikiri kile ambacho anaweza akafikiri, lakini ukweli unabaki kuwa ni ukweli. Ndio maana wanasema hapa, kutoka kwa mke wake mweusi asiyeanzishwa aliyeneemiwa aitwaye Ibena, kumrazi Ibena, maana yake chuki, zarahu. Walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Yaani Temsea wapendwa alikuwa ni tajiri kweli kweli, alikuwa mwadilifu, alikuwa mnyoofu, maana alimwogopa Loba kutokana na hofu ya heshima anayostahili yeye Loba. Wanawaambia kwamba alikuwa mkaazi wa Wase Mutunga ambaye ni Afrika ya Kati, kuelekea mlima wa roho za mbinguni unaojulikana leo kama jinsi nilivyowaambia mlima Cameroon. Na walio wengi kwenye huu mlima wanauona kwamba ni mlima mmoja tu, lakini pembeni ya huu mlima kuna mlima mwingine ambao ni mlima wa kati, yani sio kubwa sana na sio ndogo zaidi sana, huko pembeni na huu mlima. Walio wengi hawajui na hawajui kwamba kuna milima miwili ambayo iko hapo, na hiyo inawakilisha kitu fulani cha kiroho, yani inawakilisha mashahidi wawili. Ni vitu ambavyo msiojua, wapendwa wasikilizaji. Naye alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi 500 za ng'ombe, punda 500 na idadi kubwa ya wafanyakazi. Kwa hiyo Temsea, wapendwa wasikilizaji, alikuwa na mifugo ya kutosha sana. Alikuwa tajiri wa kupindukia, maana baadaye mifugo yake iliendelea, si ndio? Ilizahana, iliongezeka. Kadiri muda unavyoendelea ndivyo mifugo ilikuwa ikiendelea zaidi sana. Kwa hiyo Temsea alikuwa ni tajiri kweli kweli. Hayana uhusiano wowote na wakati wanapotaka sijui kuwatawala na kuwaweka katika utumwa.
Wanawaletea uzushi, mafundisho ya ajabu ajabu, dini za uongo ambazo zinasemekana kwamba zimefunuliwa. Wanawaambia kwamba hapana, Yesu sijui alikuwa ni masikini, kwa hiyo ni vizuri nanyi pia mkubali umasikini, muwe masikini. Ndio maana wanawaweka katika kanisa zenu, mnafanya na siku 4 aiza siku 3 kwa wiki mzima, mko hapo kuomba, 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 kuenda sijui kitu, hamtumiki kazi. Lakini wao wanaowaweka hapo wanawaomba kila wakati ambapo unakusanyika lazima muweke sadaka. Hawawaachii muda wa kutosha ili mwende kutafuta hizo sadaka, lakini wako hapo. Na wao wakati wanapopenda wasaidiwe, wanawaambia nyinyi muwasaidie, si ndio? Lakini ikiwa ni wewe muumini ambaye unapata matatizo, wanakuambia kitu gani? Wanakuambia kwamba wewe ndio uombe Mungu. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa hapo ndio watu ambao wako ndani ya dini hawatumikishi hekima, hawatumikishi maarifa ambao wamepewa. Mnajiita kwamba mna madigri, lakini kufikiria vitu ambao ni vidogo tu hamfikirii. Hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo ni utofauti zaidi sana na haya wanaowaambia kwamba sijui Mkristo aiza mtu ambaye ameamini jinsi mnavyoambiwa, sio vizuri uwe tajiri, sio vizuri kabisa kuwa tajiri kwa sababu Yesu yeye alikuwa ni masikini, unatakiwa kukubali umasikini ili upate kuingia katika paradiso. Hivi ndivyo anavyowaambia. Na Wakristo wanaoelewa vibaya maandiko ambao tayari wamesha, yani sijui, yani wamedanganywa kweli kweli. Maana wanawaambia kwamba oh, sijui ni rahisi zaidi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa wakati unapoona hivyo wanasema ai, sio vizuri kuwa matajiri, kwa sababu wanaposoma kwamba aiza wanaposema kwamba ni vigumu kwa tajiri kwa mfano kuingia katika ufalme, aiza kuingia katika paradiso, katika ufalme wa Mungu, hawajasema kwamba haiwezekani tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanasema ni, ikiwa wanasema ni vigumu, okay, lakini hawajasema haiwezekani. Kwa hiyo mnatakiwa kusoma maandiko na muelewe inasema namna gani. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Lakini hapa mmepewa mfano kwamba Temsea alikuwa ni tajiri wa kupindukia, na tena alikuwa ni mwadilifu, alikuwa ni nyoofu, alikuwa anamwogopa Loba kwa heshima ya hofu. Ili mnatakiwa kulijua. Temsea hakuwa katika ufisadi. Temsea hakuwa katika uuzaji sijui wa madawa ya kulevya ili kwamba apate utajiri. Hapana, alikuwa mwadilifu, alikuwa mnyoofu. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuchukua mifano hii. Sasa swali ni kwa nini alipigwa kiroho sasa? Kwa sababu lazima kwanza ianze kwanza kiroho ili kwamba ishuke sasa kwenye mwili, si ndio? Kwa nini alipigwa kiroho halafu sasa vikashuka kwenye mwili kama jinsi tunavyojua? Kwa nini? Kwa hiyo hayo tutaenda kuelezea hayo yote kiundani zaidi sana. Narudia kusoma mstari wa 4. Naye alikuwa na kondoo 7,000. Mnaona wapendwa wasikilizaji, kondoo 7,000. Uko na kondoo 7,000 mbele yako hivi, hasa mbele zako. Ni nyingi ndugu zangu. 7,000. Ni kondoo za kutosha. Kondoo ni nyingi, 7,000. Alafu anaendelea kusema ngamia 3,000 pia ni nyingi. Jozi 500 za ng'ombe, yani pea, ni nyingi. Punda 500 na idadi kubwa ya wafanyakazi. Maana yake inapenda kuonyesha kwamba Temsea hakuwa sijui na mita sijui za mraba 1,000, kama unasema Kifaransa 1000 mètres carrés sijui, no. Yaani alikuwa na heka kwa heka na maheka tuseme, ili kwamba hiyo mifugo yote ipate kuenea, si ndio, ipate kula, ipate, lazima uwe na nafasi ambayo ni kubwa kweli kweli. Na hivi ndivyo ilivyokuwa Afrika ya mababu. Haya ndio mambo ambayo yalikuwa yakitendeka. Yalikuwa yakitendeka namna gani? Kwa wale ambao wamezaliwa sijui barani Afrika, za ambao walikuliwa, ambao walikulia kumrazi Afrika nyakati zilizopita zamani, eneo zilikuwa ni kubwa sana. Yaani udongo unaweza nikasema ulikuwa ni wa kutosha zaidi sana. Na hivyo watoto sasa walipokuwa wakizaliwa walikuwa tayari na heka zao ambao wameshapewa.
Yaani walikuwa tayari na maheka na maheka wameshapewa, ambazo walipewa sijui wanaweza kuwa wazazi wao au mababu zao, walikuwa tayari wanaweza wameshapata hivi. Na kulingana na kabila, ikiwa wewe labda ni binti aidha wewe ni mvulana, wanaweza wakakuchukua wakakwambia kwamba ogota jiwe, ni mfano ogota jiwe. Unachukua jiwe alafu anakuambia hilo jiwe ulirushe kabisa kwa nguvu yako yote kabisa. Unachukua jiwe unarusha kweli kweli, linaenda kudema huko. Tena nakwambia twende, mnaenda kufika sehemu ambapo jiwe limedema. Tena nakwambia chukua hilo jiwe tena, tena nyohosha, tupa kabisa kwa nguvu zako zote. Tena unatupa kwa nguvu zako zote. Sasa kuanzia ile sehemu ambapo ulianza kutupia jiwe la kwanza hadi sehemu ambapo jiwe la pili mara ya pili sasa limeenda kuegea, wanawaambia kwamba hiyo sehemu yote ni ya kwako, sehemu yote hiyo ni udongo wako, yani nafasi yako. Hivi ndivyo barani Afrika kulingana na kabila walivyokuwa wakiwapatia watoto wao udongo, nafasi, inaweza kuwa ni shamba, aidha sehemu za kuishi, mambo kama haya. Hilo ni hivyo. Kwa hiyo Temusea kama gisi tulivyoona alikuwa na mifugo ya kutosha mno. Alikuwa na mke ambaye pia alikuwa anamwogopa Luba, pia alikuwa na watoto wake kipindi hicho, nao pia walikuwa chini ya heshima kabisa ya neno la Luba, maana Temusea alikuwa anawaanzisha, alikuwa anawafunza kila wakati kujua namna gani kutembea kulingana na neno la Luba. Sasa wanawaambia hapa kwamba naye alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi 500 za ng'ombe, punda 500 na idadi kubwa ya wafanyakazi. Na Temusea alikuwa tajiri zaidi katika wana wa Wasemutonga Afrika ya Kati katika siku zake. Kwa hiyo Temusea alikuwa tajiri wa kwanza wa Afrika ya Kati katika kipindi chake. Yes. Hapana kipindi cha wakina Monmon ambao unaita Sulemani, hapana. Hapana kipindi cha wakina David aza Daudi, no, hatuongelee hivyo. Hapana kipindi hicho, aza katika kipindi kingine cha wafalme wengine ambao walipita pita, no, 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 no. Katika kipindi chake hicho Temusea alikuwa ni tajiri wa kwanza Afrika ya Kati katika kipindi chake. Yes. Yaani tunaweza tukasema kwamba alipita kiwango cha hao mnaoita kwamba wamilionea za bilionea, haikuwa kitu kwake. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa tajiri tu katika mifugo, no, bali alikuwa pia alikuwa tajiri katika fedha, katika dhahabu, katika alimasi. Ndivyo ilivyokuwa. Na ndio maana wanathibitisha hapa kwamba Temusea alikuwa tajiri zaidi katika wana wa Wasemutongani Afrika ya Kati katika siku zake. Mara kwa mara wanawe walifanya karamu nyumbani kwa kila mmoja wao kwa zamu. Yaani wana wa Temusea nao pia walikuwa na wafanyakazi wao. Yes, walikuwa na wafanyakazi, maana walikuwa wana wa mwanaume ambaye ni tajiri sana. Lazima nao pia tayari kila mtu ameshakuwa nyumbani kwake, kila mtu ameshakuwa na nyumba yake, na nao pia wana wafanyakazi ambao wapo wanaowafanyia kazi, sio watumwa, ni wafanyakazi kawaida kama jinsi tunavyotumika na sisi, ndivyo ilivyo. Aina ya nani ya utumwa haipo ndani ya Biblia, mwelewe hivyo. Ilikuwa mtu anatumika, unapata haki yako kwa hiyo hiyo siku, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wanaye pia walikuwa wako vizuri. Yes, mtoto wa tajiri ni tajiri tu, tunaweza tukasema kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa tayari na nyumba yake, maana baba yao alikuwa tayari ameshawapatia urithi wao, lazima. Hivyo basi wanawaambia kwamba walikuwa wakifanya karamu, yaani sherehe kila mara tuseme, kila wakati, kila mmoja kwa zamu yake. Huyu akifanya hivi, baadaye mwingine anachukua, mwingine anachukua. Na walikuwa watoto 10, wavulana 7 na wasichana 3. Hapakuwa na chuki kati yao, hapana. Baba yao hakuwa na mitala, hakuwa na wanawake wengi. Alikuwa na mwanamke mmoja tu, alikuwa na mke wake mmoja tu, kwa sababu kuhusiana na mitala nyote mnajua kwamba mwanaume akiwa na wake wengi, mnajua nyote, inawezekana labda lazima atapenda mmoja zaidi kuliko wengine. Na wakati anapopenda wengine, ikiwa kwanza labda uko na wanawake wengi, inawezekana pia ukawa na watoto wa kutosha. Na hivyo tayari kwa wale watoto ambao ule mke ambao unapenda, hata upendo zaidi sana utaenda kwa wale watoto kwa yule mke ambao unapenda.
Na hapo moja kwa moja ndio wivu unaanza kuingia kati ya watoto, hivyo mambo yanaweza yakaenda tofauti. Lakini sijasema kwamba mwanaume ambaye ana mke mmoja na amezaa watoto wake kwamba watoto wake hawawezi kuwa na chuki kati yao. Simaanishi hivi, lakini kwa Temsea haikuwa hivyo. Watoto walikuwa na upendo, walikuwa wakitembeleana pamoja, yaani wanakula pamoja, wanafurahia pamoja. Yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Sasa wanamwambia kwamba mara kwa mara wanawe walifanya karamu nyumbani kwa kila mmoja wao kwa zamu, na wakatuma watu wawahiti dada zao watatu kula na kunywa pamoja nao, hata mzunguko wa siku za sikukuu ulipokwisha. Kwa hiyo wanapenda kuambia hapa kwamba wana wa Temsea walipokuwa wakikutanana ili kula pamoja, haikuwa sijui siku moja kwamba wanasherehekea leo, wanakula wanakula, aidha masaa mawili matatu, kila mtu anarudi kwa oh, tuende nyumbani tumesha nani. No, ilikuwa ni masiku yani siku za kutosha, yani zikimalizika alafu kila mtu anaenda nyumbani kwake. Haikuwa sijui na labda sherehe ya siku moja aidha masaa, no. Maana wanatuambia hapa hata mzunguko wa siku za sikukuu ulipokwisha. Ndio wanaendelea kusema Temsea alituma watafutwe wanawe watakaswe kwa neno. Wapendwa, Temsea ambaye mnajua mnaiitwa kwamba sijui Ayubu. Temsea ingawa alikuwa tajiri zaidi wa Afrika ya Kati, alijulikana kwamba ni mtu ambaye ni wa pesa, na mjue kwamba lazima majaribu yatakuwepo, yawe kwa wanaume ya wanawake kumrazi ambao wanaokuja, yawe ya watoto wengine ambao aidha wazazi wengine ambao wanaona kwamba mambo yao hayaendi vizuri. Yani jaribu lazima zitakuwepo. Mambo kama hayo hayawezi yakakosa. Hayo yote yalikuwepo. Lakini ingawa alikuwa tajiri kabisa wa kupindukia, alikuwa kila wakati akikumbuka watoto wake. Yes. Alikuwa akikumbuka kila wakati kuhusiana na watoto wake. Hakusema kwamba sijui ya watoto wangu wameshakuwa watu wazima, kwa hiyo wanaweza wakajiendeleza wenyewe. Aidha kama jinsi tunavyoona kwa wakati huu, ikiwa kuna mtu ambaye ni tajiri, watoto wake utakuta sasa hai mambo ya anasa, mambo ya ajabu ajabu ndio wanafanya. No, watoto wa Temsea hakuwafunza hivyo. Aliwapa heshima, aliwaonyesha namna gani ya kuishi, na kila wakati anajua kwamba hata kama wameshakuwa na nyumba zao, hata kama wameshaoa, hata kama wameshakuwa na watoto, mtoto wangu anabaki kuwa mtoto wangu tu. Hivyo ndivyo ilivyo, na hivyo ndivyo ilivyo kwa watu walioanzishwa katika kweli ya Luba. Mwanao ni mwanao, unamlinda, unamtunza hadi unapotoweka katika dunia hii. Hivi ndivyo ilivyo. Sio wazazi wanaosema kwamba ya ungali mtoto lazima nikuambie hivi unikubalie, ukifikisha miaka 18 utajua sasa kile utafanya. No, mzazi haikuwaki hivyo. Mwanao ni mwanao, hawe na miaka 30, 40, 50, 60, ikiwa upo anabaki kuwa mwanao tu. Hawe na watoto wengine, uwe na wajukuu, ni mtoto wako, lazima umweleze kile ambacho unachokijua. Kwa sababu unajua Temsea yeye alikuwa na watoto wake. Ingawa watoto wake walikuwa ameshakuwa watu wazima, lakini Temsea alikuwa anajua mambo mengi zaidi sana kuliko watoto wake. Lazima atakuwa anawafunza, atakuwa anawaonyesha mambo mengine ya maisha, kwa sababu alikuwa tayari na uzoefu wa maisha kuliko watoto wake, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyokuwa akiwafanya, akiwaambia, yani kila wakati Temsea alikuwa akifikiria watoto wake. Kwa hiyo alikuwa anajiuliza ikiwa kweli kweli watoto wangu walipo wako salama huko waliko. Kwa hiyo hivyo ndivyo mzazi anavyotakiwa kuwa kwa watoto wake. Sasa kama jinsi nilivyosema, wakati watoto wake walipokuwa na wakikusanyika pamoja kwa sababu ya kula pamoja, ya kufanya karamu, sherehe hizo ambazo walizokuwa wakizifanya, Temsea alikuwa anajiuliza kila wakati, je, hivi hawa watoto wangu kweli kweli wakati wanapokutana na pamoja, wakati wanapokula kweli kweli, je, hivi wanamtukuza Loba huko waliko? Hilo ni swali ambalo alikuwa akijiuliza kila wakati. Na ndio maana alikuwa anasimama kila wakati kuwaombea. Alikuwa anawaombea kila wakati. Ndio maana anasema kwamba Temsea alituma watafutwe wanawe watakaswe kwa neno.
Kwa sababu yeye alikuwa anajua namna gani kutakasa watoto, aweza kutakasa watu kwa neno, kwa sababu alikuwa mtu ambaye ameanzishwa. Maana anajua kwamba ikiwa wanaye wanatenda kwa mfano kitu ambacho si kizuri cha dhambi tuseme, lakini hapana dhambi ya kuabudu miungu, hiyo hauwezi ukaitakasa. No. Temusea alikuwa anajua namna gani ya kuwatakasa. Maana yeyote ambaye ameanzishwa anajua namna gani kuwatakasa watu. Hilo mnatakiwa kulijua pia. Ndio maana wanawaambia kwamba akaamka asubuhi na mapema akawaombea kila mmoja wao, kwa sababu Temusea alijisemeza, labda wanangu na binti zangu wamefanya dhambi na kulikana neno la Loba mioyoni mwao. Yaani haya ni mambo ambayo alikuwa akijiuliza kila wakati. Na hiyo ndio ilikuwa wasiwasi yake yeye aliyokuwa nayo Temusea. Wenda wanaye wanaweza wakalikana wakaacha neno la Loba. Hichi ndio kitu ambacho no, haiwezekani, sio vizuri. Nitakuwa kila wakati nikiangalia mwenendo wao. Labda wanangu na binti zangu wamefanya dhambi na kulikana neno la Loba mioyoni mwao kwa sababu ya mengu mamadiba za eneo, yani mamiwata za eneo hilo. Kwa hiyo kipindi hicho cha Temusea wanapenda kuonyesha kwamba roho zilizokuwa kabisa zikisumbua zaidi sana katika kipindi hicho ni mamiwata. Yes, mamiwata. Na hayo tunayoona pia katika kipindi hiki zinatenda kazi katika kipindi hiki, mnatakiwa kuelewa hivi. Ndivyo alivyofanya Temusea kwa kila tukio. Yaani ilikuwa ni tabia yake kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba wanaye wako salama. Kwenye mstari wa 8, hata hivyo walinzi oh, Luba. Hata hivyo walinzi kadhaa wa agizo kuu la vitu walikuwa katika eneo la magharibi mwa Wase Mutunga, Afrika ya Kati, kwenye mudongo mamindima Elomba, yani mlima wa roho za mbinguni. Oh, Luba. Wanaposema kwamba mudongo mamindima Elomba, yani ni mlima wa roho za mbinguni, mnaweza pia mkasema kwamba ni mlima wa roho za agizo kuu la vitu pamoja na Mutatedi. Yani hata hivyo walinzi kadhaa wa agizo kuu la vitu walikuwa katika eneo la magharibi mwa Wase Mutunga, Afrika ya Kati, kwenye mudongo njo nani, njo mlima mudongo mamindima Elomba, yani mlima wa roho za mbinguni, pamoja na Mutatedi. Mutatedi ndio yule anayeongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Kwa hiyo wanawaambia kwamba katika kipindi fulani kulikuwepo na walinzi. Na walinzi, ninaposema walinzi, ndugu zangu, sio hawa walinzi wanaolinda sijui duka za mambo mengine, no. Walinzi hawa ni roho za agizo kuu la vitu. Wao wanaitwa walinzi, ce sont les veilleurs, yani wanalinda wanalinda taifa, wanalinda. Kwa hiyo wanamwambia kwamba katika kipindi fulani hicho kulikuwepo na walinzi, walinzi wenye uwezo wa hali ya ajabu, walikuja kiroho hadi kwenye huu mlima huo wa ajabu. Walikuwa pamoja na Mutatedi, alikuwa kati yao. Lakini swali la kujiuliza ni hili, hao walinzi walikuwa wakifanya kitu gani juu ya mlima huo, na kwa nini walifika katika kipindi hicho? Wapendwa, mnatakiwa kuelewa kwamba Mutatedi naye pia alikuja pamoja na hao walinzi. Mjiulize, alikuja kufanya kitu gani naye pia kwenye mlima huo, na ni kitu gani kilitakiwa kutokea, kutendeka? Sikilizeni vizuri namna Biblia inavyosema. Lakini wanawaambia hivi, hata hivyo walinzi kadhaa wa agizo kuu la vitu walikuwa katika eneo la magharibi mwa Wase Mutunga, Afrika ya Kati, kwenye mudongo mamindima Elomba, yani mlima wa roho za mbinguni, pamoja na Mutatedi. Mutatedi pamoja na kundi la walinzi waliona shetani mudima bobe, roho mbaya, akizunguka duniani na kisha kuchunguza bara. Ndio maana mpendwa ambaye anaitwa Dale, ambaye ni Petro anavyosema ndani ya Biblia yenu, alipata ufunuo akisema kwamba shetani mudima bobe ambaye ni roho mbaya huwa anazunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo.
Ndivyo wanavyosema. Ndio maana wanaambia kwamba hapa, wakati ambapo Mutatedi na baadhi ya walinzi walipokuwa juu ya mlima huo, walimuona shetani mudima bobero mbaye. Na wanawambia pia kwamba shetani alikuwa akizunguka duniani na kisha kuchunguza bara. Lakini ndani ya Biblia zenu mlizo nazo za kisasa wanawaambia, walikuja kuwaandikia kwamba mambo ambayo ni ya uzushi. Namna gani? Wanawaambia kwamba shetani alienda kumwona Mungu. Alikuja mbele ya Mungu Adonai Elohim, Yahweh Yehova Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ni wa uongo. Hivyo shetani alikuja sijui mbele yake, naye Mungu pembeni yake kulikuwa jeshi kubwa la malaika kama jinsi nilivyowaambia. Wakaanza kuongea na shetani. Kwa sababu wanasema kwamba ndani ya Biblia ikatokea siku moja malaika wa Mungu walikwenda kukutana mbele ya Mungu, naye shetani akajitokeza pia pamoja nao. Ndivyo kitabu kinavyosema, ni Ayubu 1 sura ya 6. Mnaona? Na hapo sasa shetani akaanza kuongea na Mungu. Ndivyo unavyoandika ndani ya Biblia yenu. Lakini mjue kwamba huu ni uongo mtupu. Maana historia ya kweli ambayo ni halisi hapa, shetani hawezi kumwona Loba. Kitu cha kwanza hicho mnatakiwa kukielewa. Ila kweli shetani kweli kweli wakati huo alikuwa katika bara kweli kweli, alikuwa akizunguka, alikuwa sehemu hiyo, ni kweli. Alikuwa akizunguka dunia yote, anachunguza, anaangalia. Lakini swali ambalo mnaweza mkajiuliza, kwa nini alikuwa akichunguza dunia katika kipindi hicho? Hilo hamwezi mkaambiwa ndani ya Biblia. Lakini alikuwa akichunguza, akiangalia cheche, yaani alikuwa akiona mwanga ambao unaweza ukatokea. Kwa sababu ndani ya Biblia hakuna chochote ambacho kimeandikwa kuhusiana na kuzunguka kwa shetani. Kwa nini shetani alikuwa akizunguka? Lakini hapa ndani ya Biblia wanatufunulia vizuri yote yaliyotendeka. Ndio maana nimewambia kwamba Dali ambaye ni Petro aliona huu ufunuo akasema kwamba shetani ambaye ni mdima bobero mbaya huwa anazunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo. Mawindo hapa ni kitu gani? Mawindo ni kutafuta, shetani anatafuta yule atakayesimama kiroho dhidi ya ukuu wake, dhidi ya sheria zake, kwa sababu tunajua kwamba kuna demon, kuna malaika zake. Sasa inawezekana kwamba, kwa sababu ikiwa kuna mtu ambaye yuko katika kweli ya Loba, anaweza akatuma demon zinakuja kusumbua ili kuharibu kazi, anaweza akatuma malaika zake. Lakini mnapoona kwamba yeye mwenyewe anashuka kuja kutembea na anaona kitu, yaani anatafuta yeyote yule ambaye kiroho amesha kuwa zaidi ya level hizo zote za demon na malaika wa shetani. Ndio maana yeye mwenyewe anashuka ili kuangalia. Ili mnatakiwa kulielewa vizuri. Ili mnatakiwa kulielewa vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo mawindo hapa, yaani anatafuta yeyote yule ambaye yuko vizuri kweli kweli kiroho, ambaye kweli kweli anamwamini Loba kweli kweli, na ambaye kiwango chake cha kiroho kiko juu, yaani hadi yeye mwenyewe anaweza kaona mwanga ambao unatokea duniani usema nimeona. Kwa hiyo alipozunguka bara zingine zote mnazoziita bara, kwa sababu anamwambia alizunguka dunia, dunia sio tu Wase Mutonga, sio tu Wase, ni dunia yote, sehemu yote. Alizunguka kote huko, lakini hakuona mtu yeyote. Aliona kila mmoja alikuwa amelala tu kwa sababu hakuna ukweli wowote huko. Yaani ilikuwa ni kimya, yaani usingizi kabisa, lakini sio usingizi huu wa usiku, no. Yaani wote yani wamekufa kiroho tuseme. Kwa hiyo akiona kwamba ikiwa mmekufa kiroho, hana haja hivyo, tayari mmesha kwa kwake, mmeshashikwa. Ndio maana muelewe kwamba kuna utajiri wa kiroho na utajiri wa kimwili. Yes. Na ndio maana mnawaona wengine za nchi zingine zote zinakuja barani Afrika, maana katika nchi walimo ni masikini, hakuna kitu ndani ya udongo. Hakuna kitu ndani ya udongo. Ndio maana wanakuja barani Afrika, maana utajiri wote umo katika bara hilo la Afrika, ingawa wengine wana wa Afrika wenyewe hawana ufahamu huu kweli kweli kwamba ndivyo ilivyo. Wanajua kweli kweli kwamba wana utajiri wanaposoma karatasi kwenye vitabu ambavyo wameandika, ndio oh, tuko na hivi, ndio hivyo. Lakini tunatakiwa kujua historia yetu na kujua mambo yalimo ndani ya nchi yetu, aza ndani ya bara letu. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu. Sasa kiroho mnapewa ufunuo hapa wapendwa, kwamba shetani anazunguka duniani. Akazunguka duniani, hakuona kweli kweli walioanzishwa sehemu hizo za bara zingine. Hakuona watu wenye nguvu, watu wenye uwezo wa kumpinga katika hizo mnazoita kwamba ni bara zingine. Baada ya kumaliza huko sasa duniani, aweza kutoka huko, akahisi nguvu fulani, akavutiwa, akakokotwa kweli kweli na uwepo wa ajabu katika bara kipenzi ambayo ni Munyele Wase, katikati mwa Afrika. Haijamaanisha kwamba hapa kuwa weusi wengine walioanzishwa sehemu zingine tofauti na Wasi Mutunga kwamba hawakukuwa na nani, no, kulikuwa walioanzishwa kwenye sehemu zingine, iwe Wasi Mutunga, Wasi Jedu, Wasi Mbengeza, sijui hivyo kulikuwepo. Bali tu hapo kipindi hicho cha Temusea, yani Temusea alikuwa nguvu zaidi sana kiroho kipindi hicho. Na ndio maana Mutatedi yeye alijua kwamba kipindi hicho ambacho ni muda uliopo wa shetani mudima bobe roho mbaya, bali kwa Mutatedi huu muda pamoja na walinzi ni muda ambao ulikuwa tayari umeshapita, lakini kwa shetani kwake ulikuwa ni muda ambao ni upo, lakini kwa Mutatedi yote ilikuwa tayari imeshapita. Lakini pamoja na hilo kwamba ilikuwa tayari imeshapita, walikuja kwenye mlima huo Mdongoma Mdima Elumba, walikuja maana walijua kwamba shetani atakuja katika bara na kusimama hapo karibu na kusimama katika bara, walijua hivyo. Jamaa, tunaendelea kusoma. Mutatedi pamoja na kundi la walinzi waliona shetani mudima bobe roho mbaya akizunguka duniani na kisha kuchunguza bara. Waliona kwamba wakati wa kuchunguza bara, shetani mudima bobe roho mbaya aliona Temusea mtumishi wa Loba, na kwamba hakuwa na wasawa yake kati ya wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko. Hiyo damu mchanganyiko, naendelea kuangalia Kiswahili kizuri, njoo hiyo nani hiyo metisia za sijui yeye ambayo nilikuwa nasema kwamba nusu damu, yeah. Bo, tutasaidiana ndugu zangu. Kiswahili kizuri. Naona damu mchanganyiko ndio vizuri zaidi sana, kwa sababu hata mkifaransa wanasema samele, yani ni damu ambayo imechanganywa. Samele. Kwa hiyo damu mchanganyiko ni vizuri zaidi sana kuliko kuongea wametisi zaidi. Lakini unajua ndio hao wametisi za nusu damu, tunasema damu mchanganyiko, yani damu mbili ambazo zinachanganyika. Hivyo ndivyo tunavyotafsiri. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Mutatedi pamoja na kundi la walinzi waliona shetani mudima bobe roho mbaya akizunguka duniani na kisha kuchunguza bara. Waliona kwamba wakati wa kuchunguza bara, shetani mudima bobe roho mbaya aliona Temusea mtumishi wa Loba, na kwamba hakuwa na wasawasawa yake kati ya wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko. Yaani ina maana kwamba hapa hawakusema wasawasawa yake kuhusiana na walioanzishwa, no, wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko. Kwa hiyo yeye shetani ambaye ni mudima bobe alivutiwa na Temusea, ingawa kulikuwepo wengine walioanzishwa, ndugu zangu, kama jinsi nilivyosema. Ndio maana Mutatedi aliliona hilo. Lakini shetani, wakati Mutatedi walipokuwa na walinzi pamoja kwenye mlima huo, shetani yeye hakuona Mutatedi na walinzi, no. Lakini Mutatedi na walinzi walimuona shetani, bali yeye shetani hakuwaona. Hilo mnatakiwa kulijua vizuri. Kwa hiyo ninyi ndugu zangu ambao mnaoangalia na mnaosikiliza mafundisho haya, kuna mara unaweza ukaishi hali aza katika hali ambayo ni ngumu sana, hali ambayo ni tete, Kuna mara unapambana kiroho bila hata kujua kwamba unapambana, bila hata kujua ni nini kinachoendelea zaidi sana katika maeneo unayopatikana, yani maeneo inayokuzunguka. Napenda kuambia kwamba ndugu zangu, ulimwengu wa kiroho ndugu zangu upo kweli kweli, wasiwadanganye. Ulimwengu wa kiroho upo kweli kweli. Inawezekana kwamba unaweza ukaona upo labda mpweke, uko peke yako, unajihisi kwamba sina mwingine, ni mimi tu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu karibu yako hakuna uwepo mwingine wote wa kimwili ambao unauona. Ndio maana unaweza ukasema kwamba uko mwenyewe, uko mpweke. Lakini ujue kwamba kuna uwepo wa kiroho kwa yeyote yule ambaye yuko katika kweli hii ya Loba. Uwepo wa kiroho upo pamoja naye. Inaweza ikatokea kwamba usihisi, inaweza ikatokea kwamba usione kweli kweli, hatuwezi tukaona roho kwa wakati huu, haiwezekani. Maana yote mzaliwa pili bado angali ameyafunga, na ndio maana hakuna mtu ambaye anaweza akaona chochote kile kusema kwamba nimeona malaika, nimeona hivi, nimeona, hakuna hata mmoja. Mnaona mambo yalivyo, kwa sababu yeye yuko hapa, amewakilisha kila kitu cha agizo kuu la vitu. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo hatuwezi tukaona chochote kwa wakati huu. Amefunga kwa sababu yeye anafungua kila kitu, amefunga kwanza mafundisho ya kila mtu, yani yes, muelewe malaika ni nani au ni akina nani. Lazima upate kwanza hiyo elimu, upate vizuri, mutoke katika uongo, msafishwe, mupate mudii. Na ikiwa akirudi, sijui, labda hapo, labda mimi sijui. Kwa hiyo siwezi nikaingilia zaidi sana kwa hiyo mada, lakini kwa gisi tuko naye hapa, hakuna hata mmoja anaweza kusema kwamba oh, nimeona malaika. No, hapana kufikiria hata hawatakuunda hivyo vya hivyo, no, hapana. Kama niliona kitu fulani, no, hapana, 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 hapana. No, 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 no. Hilo haliwezi kuwezekana. Huu ndio ukweli ambao tunawaambia. Haya yote wanaoambia ndani ya makanisa, niliona Yesu au mwingine, n'importe quoi. Utaona Yesu ambaye hajawahi kuwepo. Ba, hiyo sio mada, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo ndivyo ninavyopenda kuambia kwamba usijihisi mpweke. Ujue kwamba kweli kweli ikiwa kimwili unaona kwamba kuna mtu, lakini ujue kwamba hauko mwenyewe. Hauko mwenyewe. Na kitu kingine unatakiwa kujua kwamba wewe mwenyewe ni mtu, yani uko tatu ndani yako. Wewe mwenyewe ni mwili, wewe ni mwenyewe ni roho, wewe mwenyewe ni nafsi. Yaani una mwili, una nafsi na roho. Kwa hiyo hata ukiwa nyumbani ujue kwamba mko watu watatu tayari. Unaweza ukaongea na nafsi yako, au unaweza ukaongea na mawazo ya nafsi, kwa sababu unatakiwa kuelewa kwamba lugha ya nani ya nafsi ni nini? Ni mawazo. Ndio lugha ya nafsi. Kile unachokiwaza, unafikiri hivi ni lugha ya nafsi. Hiyo ndio lugha ya nafsi. Sasa mawazo yanapojidhihirisha moja kwa moja inakuwa ni neno. Unatoa sasa yale ambayo unafikiri. Maana neno ni madhihirisho ya mawazo. Yaani unawaza kila unachokiwaza sasa ndio unakizirisha kwa namna ya maneno, ndio inakuwa neno. Loba. Haya ya. Oh, loba. Kweli ya loba ni nzuri sana ndugu zangu. Hapana. Tunaendelea kusoma. Hivi tunaenda tunaingia ingia ndugu zangu. Waliona kwamba wakati wa kuchunguza bara shetani mudima bobe roho mbaya aliona Temusea mtumishi wa Loba na kwamba hakuwa na wasawasawa yake kati ya wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko. Pia alielewa kwamba, msikilize vizuri, pia alielewa kwamba Temusea alikuwa mtu mwadilifu na mnyoofu tangu utoto wake. Wapendwa, mnatakiwa kuelewa kwamba shetani aliliona hilo, akaelewa hilo kwamba, kwa sababu natakiwa, kuna jambo ambalo nitaenda kuwaambia ambalo labda mjawahi kulijua vizuri. Wakati unapokuwa mtoto, wakati mtu yuko bado ni mtoto, unaweza kuwa mtoto lakini unafichwa mbele ya shetani, mbele ya mudima bobe. Yaani unafichwa mbele ya uwepo wa shetani namna gani? Sijui kama mnalijua hilo wapendwa, namna gani? Ina maana kwamba shetani anaweza kukuona kweli kweli ukiwa uko mtoto, anakuona bila kutambua nguvu yako ya kiroho itakavyokuwa au itakuwa namna gani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ulimwengu wa kiroho ndio ulioruhusu hivyo, kwamba ili upate kujiendeleza vizuri au kujiendeleza zaidi sana katika kweli, katika kiroho, lazima kwanza wamfiche shetani Asipate kuona nguvu zako, kwa sababu ili kwamba ujiendeleze vizuri, maana akijua ungali mtoto hatakusumbua, uwezi ukajiendeleza. Ndio maana shetani anaweza kuona wewe mtoto uko hapo, lakini hawezi akajua utakuwa namna gani, yani nguvu zako za kiroho zitakuwa namna gani. Sasa itatokea sasa kipindi ambapo umeshakuwa mtu mzima, sasa umeshaanza kujiendeleza, ndio moja kwa moja anakuja kuona kwamba hey, ndio anaona nguvu zako sasa zinatokea. Ulimwengu wa kiroho ndio uliruhusu hivyo, ifichwe kabisa, yani asijue mapema. Ndivyo ilivyo. Unaweza ukachukua hata mfano kwa watoto, unaweza kuona kwa mfano tunayaona manyumbani, utakuta mtu mkubwa kabisa, utakuta katoto kako hapo kimya, unakuja kumchokoza wewe mkubwa zaidi, unasema unakuta mtoto anakuambia, "Hey, sitaki, hey, sitaki machokozi, nitakuonyesha." Alafu unaangalia unacheka kwanza, wewe mwenyewe unamuona ni katoto ile mama mwingine. Lakini wakati mnaposema kwamba upigane, unaanza kuona mtoto anaanza kutoa vibao, unashtuka unasema, "Ah, nifikiri mtoto yuko hivi, kumbe ana ngoma." Hivyo ndivyo ilivyo. Huu ni mfano ambao nimechukua tu kuonyesha kidogo kwa haya ambayo yanatokea. Kwa hiyo unaweza kuwa mtoto kwa mdogo, unafichwa, unajiendeleza kidogo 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 kidogo, alafu nguvu zinavyokuja mudima bobi sasa ndio anaona sasa, sema hii, kumbe huyu mtoto ana uwezo wale ajona, sio mtoto tena, ameshakuwa mtu mzima. Aweza tuseme kwamba nguvu zake zinaanza kuonekana sasa. Yes, hivyo ilifanywa hivyo kwa sababu tupate kujiendeleza vizuri. Ndio maana unaweza kuwa mtoto, hakuna chochote ambacho unakifanya, lakini baada ya hapo unakuja kupata ukweli huu wa neno la Loba na pap, unakuwa mtu wa ajabu. Yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, ndugu zangu, tukaze mwendo, tukaze ndugu zangu, maana tuko katika njia nzuri. Tuandikishe historia na sisi tuandikishe historia kama jinsi mnavyosoma ndani ya Biblia ambazo imechakachuliwa, aidha kama jinsi tunavyosoma ndani ya Biblia humu, namna mababu zetu walioanzishwa walivyofanya mambo ya ajabu, na sisi ni muda wetu, tuko na mzaliwa wa pili, ndugu zangu, tufanye kazi nzuri ambayo itasaidia watoto wetu baadaye, wasije wakaingia tena kwa haya mambo ya Yesu, Yesu ambaye aliundwa. No, hapana, waje kuingia katika kweli ya Loba. Watoto sio watumwa tena, mnajihisi kwamba wow, wanafikiri vizuri. Hicho ndio kitu ambacho ni cha msingi zaidi sana, ndugu zangu. Pia alielewa kwamba Temusea alikuwa mtu mwadilifu na mnyofu tangu utoto wake, ambaye alimwogopa Loba kutokana na hofu ya heshima aliyostahili na aliepuka uovu. Sasa wanamwambia kwamba shetani alipokuwa akichunguza zaidi sana Temusea, maana alikuwa anamwangalia baada ya kuona kwelikweli kuna mwanga ambao uko hapo, alianza sasa kumchunguza vizuri Temusea. Na wakati alipomwangalia akamchunguza Temusea, akarudi kuona kwamba kwa sababu alikuwa tayari ameshakuwa mtu mzima Temusea, ndipo akaelewa kwamba Temusea ambaye ni Ayubu, yani alikuwa mtu ambaye ni mwadilifu na mnyofu tangu utoto wake, kwa sababu ingelikuwa kwamba labda alijua hivyo tangu utoto wake, angelimvamia tangu utoto wake. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Maana mnatakiwa kuelewa kwamba mwili wa mtu una taarifa. Yes, mwili unatoa taarifa ya mtu. Naweza nikachukua mfano. Kuna watu ambao waliishi katika maisha ambayo ni mazuri. Mfano, mazuri namna gani? Yaani mtu anakula mlo ambao ni nzuri. Kuna wengine sijui akienda shule sijui kuna dereva anampeleka sijui chai, kila kitu, yani mambo ya kusupa tu. Yani mtu ameishi katika wow, mtoto amekuwa katika hiyo hali ambayo ni nzuri nzuri ambayo mnaijua. Wakati anapokuwa mkubwa hata mtu mzima, kutakuwa tofauti tu. Hata mwili wake mtakuja kuona kwamba ngozi yake ni laini, yani ana switi switi kutu vizuri, yani wow. Watu watasema kwamba la, huyu jamaa alikula maisha kweli kweli. Yani maisha yani mnogea tuseme, kutokana tu na mwili wako gisi ulivyo. Yani moja kwa moja watu wanaweza kusema kwamba wow, jamaa huyu alipata maisha mazuri kweli kweli. Na kuna wengine ambao labda ameshakuwa mtu mzima, lakini utakuja kuona kwamba mwili wake sijui labda ya macho ni mekundu nini, yani mwili wake ngozi yani si nzuri, yani wow, iko hivi hivi. Mtakuja kuangalia sema huyu ndugu alikula tahabu kweli kweli, alikula tahabu. Yani hapa hakuna mambo ya kucheka, ni kupenda kuonyesha tu kwamba hata mwili unatoa taarifa ya namna ulivyo, za namna ulivyokuwa. Kwa hiyo yeye Mudima Bobe ambaye ni shetani alimsoma vizuri, akajifunza zaidi sana, akamwangalia kweli kweli.
Temusea namna alivyokuwa. Ndio maana kuja kutambua na kuelewa kwamba, ndio maana amesema hapa, pia alielewa kwamba Temusea alikuwa mtu mwadilifu na mnyofu tangu utoto wake, ambaye alimwogopa Loba kutokana na hofu ya heshima aliyostahili na aliepuka uovu. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba shetani ambaye ni Mudima Bobe Rombaye aliona taarifa, yes, kwenye mwili wa Ayubu, wa Temusea. Tunaendelea kusoma. Na shetani Mudima Bobe Rombaya akajisemeza ndani yake sasa, akajisemeza, je, ni kweli kwa njia isiyo na faida kwamba Temusea anamwogopa Loba? Alama ya kuuliza, wapendwa wasikilizaji. Ya. Ndani ya Biblia zenu za kisasa mlizo nazo wanasema kwamba sijui shetani alimwambia Mungu, je, Ayubu anamcha Mungu bure? Yaani anamcha Mungu bila faida kweli kweli, kwamba anaongea na Mungu. Lakini hapa ndani ya Biblia wanamwambia kwamba shetani hakuongea na Loba, hapana, bali anajisemeza yeye mwenyewe akisema kwamba je, ni kweli kwa, yani ni kwa njia isiyo na faida kweli kweli kwamba huyu Temusea anamwogopa Loba namna hii? Yaani anajisemeza mwenyewe ndani yake. Anaendelea kusema Mutatedi ameweka upango wa kumlinda Loba. Wapendwa, Mudima Bobe shetani Rombaya alielewa kwamba kuna upango ambao upo, na huu upango ambao umewekwa unawakilisha hao walinzi ambao walikuwa pamoja na Mutatedi. Ndio upango ambao umewekwa, yani walinzi. Mutatedi ameweka upango wa kumlinda, akiwaweka walinzi kama jinsi nilivyowaambia, akiwaweka walinzi kumrazi kama ngome ya ulinzi kuzunguka nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kwa hiyo shetani yeye alikuwa anaona kama vile ni upango ambao upo, yani ni ngao ya kiroho ambayo ipo imemzunguka Temusea. Yani alikuwa anahisi nguvu, uweza upo. Shetani akasema no, hapana, huyu kijana ambaye ni Temusea anatisha sana, anatisha mno, lakini mimi nilijua watu kama yeye, lakini walikuwa na mitaala, walikuwa na wake wengi, nao pia walimwogopa Loba kama gisi yeye pia anavyomwogopa Loba, lakini walikuwa na mitaala. Sasa namna gani huyu Temusea yeye pamoja na mali zote alizo nazo yuko na mke mmoja? No. Hapana, haiwezekani. Lazima atakuwa na kitu kisicho ambacho si kizuri tu. Mtima Bobe lazima kutakuwa na kitu ambacho hakiko sawa ndani yake tu, lazima, kwa sababu yeye sio moto. Moto yeye hakuwa na mlango wote ule ambao uko wazi. Temusea mwenyewe amezaliwa na mwanamke, amezaliwa baada ya anguko. Lazima kutakuwepo mlango tu ambao yeye mwenyewe shetani atauona. Hivi ndivyo alivyokuwa akijisemeza. Sijui kama mnaelewa kwa wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hapo ndipo muelewe kwamba kwa nini shetani mwenyewe ni yeye aliyekuja. Kwa sababu mami wata malaika ambazo ni walioanguka wengine hawasingelikuja kuona chochote, hawasingeliona mlango ambao Temusea aliyokuwa nao. Hapana, demon hakuna. Maana Temusea alikuwa ameshapita kiwango hicho, wala malaika walioanguka wasingeliona. Ndio maana mnatakiwa kuelewa kwamba Ayubu ambaye ni Temusea hakuwa mtu wa hivi hivi kama gisi mnavyosoma ndani ya Biblia ambayo gisi walivyoweka, ili kwamba shetani mwenyewe aje apate kuja. Hakuwa wa hivi. Ni kama kujaribiwa kwa Kudumane Mbula ambaye ni Kristo wa kweli. Wanamwambia kwamba ni shetani aliyekuja kumjaribu.
Hata Paulo ambaye mnaita kwamba hata Paulo ndani ya Biblia yenu ambaye tunajua kwamba ni Esombe, anatuambia, anasema kwamba ili nisiwe na majivuno sana, niliwekewa sijui mwiba, malaika wa shetani akija kunipiga za kunitia vitu kama hivyo. Unaweza ukasoma ndani ya Biblia yenu. Kwa nini? Kwa sababu Paulo ambaye ndani ya Biblia, yani ambaye ni Esombe, katika ukuu wake wa kiroho, ndugu zangu, alipata na yeye pia alipata nguvu za kiroho, akapita huo uwanja wote wa demon za kila aina kulingana na vita vya kiroho. Hakuna demon ambayo ingeweza kusubutu kuja kupigana naye. Mwelewe hicho. Kwa hivyo demon zote za kila tabaka zilikuwa kama vile viumbe ambavyo viko vya chini kulingana na vita vya kiroho dhidi ya Esombe ambaye ni Paulo. Kwa hiyo alifika katika kiwango hicho ambacho sio demon tena zinazokuja kumjaribu waweza kumsumbua, bali wanatuma sasa malaika walioanguka ndio wanamtumia. Yaani Paulo ambaye ni Esombe Paulo wa Tarso alifikia kiwango hicho cha juu sana. Lakini Timotheo yeye sasa alifikia level nyingine ya juu zaidi, ili kwamba shetani mwenyewe aje kumjaribu. Ndugu zangu, mnatakiwa kuelewa utofauti ambao upo. Wanaongelea Ayubu, lakini hawamjui. Ayubu, alikuwa tajiri, akapata sijui ugonjwa na vidonda vinini, upele, akaanza kujikuna kuna, akaanza kujikuna kuna kila mahali, akachukua hiki, akaanza kujikuna, akaanza kumtukana sijui, akaanza kumkana, aweza kumtukana Mungu, kumtusi Mungu. Hapana, hapana. Ni vizuri kujua historia ya wazee wetu, ni vizuri kujua historia ya babu wetu, za babu zetu. Lazima tuijue vizuri gisi ilivyokuwa. Mutateji ameweka upango wa kumlinda, akiwaweka walinzi kama ngome. Sijui kama mnajua walinzi, ndugu zangu, kama gisi mzaliwa pia anavyotuambia. Wanawaambia kwamba mlinzi ambao ni hiyo roho, ni roho pia, kama gisi nilivyowaambia. Ikiwa kuna mlinzi ambaye anakuchunga hizo aina za roho, mlinzi anakuambia shetani hawezi kufanya hata kitu chochote kwa mlinzi. Hawezi. Hawezi kufanya chochote. Akiwaweka walinzi kama ngome ya ulinzi, kuzunguka na kuzunguka nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Ameibariki kazi yake na mifugo yake imeongezeka katika eneo. Yaani kama kile tulivyosoma, sijui alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, vinaendelea kuongezeka kama kile tulivyosoma. Yaani alikuwa tajiri kweli kweli. Sikilizeni sasa. Sikilizeni sasa. Lakini hata hivyo, anasema hivi ni mudima bobe shetani, roho mbaya. Lakini hata hivyo naona katika Timotheo tundu moja. Kuna mkato wa pendo. Twende kwenye mkato wenyewe. Ndugu zangu, inaweza ikatokea kwamba uko na mlango wa kuingia ambao uko wazi kabisa, ambao wewe mwenyewe haujui ikiwa kweli kweli una mlango ambao uko wazi, ambapo roho zinaweza zikaingia mbaya, chafu. Lakini ulimwengu wa giza wao wanaweza kaona huu mlango ambao uko nao. Yes. Na kutokana na huu mlango ambao uko wazi, na ikiwa wewe mwenyewe unashindwa kuelewa kwamba una mlango ambao uko wazi, moja kwa moja demon aiza ulimwengu wa kiroho upande wa giza wanaweza wakaingia na kukusumbua na kuharibu, ili kwamba ufe katika kifo cha kiroho. Na pia ikiwa una mlango ambao uko wazi, unaweza kaa katika kweli ya Luba, unaona kama vile hauendelei. Yaani kama gisi ulivyoingia huko hivyo hivyo hauendelei, au unaona mabadiliko hakuna kabisa. Ina maana kwamba kuna mlango, kuna mara mlango ambao uko wazi, ambao upo, ambao labda wewe mwenyewe haujui, unakusababisha wewe usiendelee katika kweli, katika kiroho.
Ndio maana ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana wakati unapo, ni mfano labda uko nyumbani, labda kuna baridi, uko ndani ya nyumba, lakini unahakikisha kwamba umefunga milango yote, ila uko ndani, lakini unajihisi kama vile kama baridi inaingia sana, lakini unajisemeza kwamba mbona mimi nimefunga milango yote, sasa baridi inakuja namna gani? Ni bora usimame tena, uende uchunguze vizuri, labda kuna sehemu nyingine ambayo hawakufunga vizuri. Unaona, hivi ndivyo ilivyo hata mambo haya ya kiroho. Ni vizuri kujiangalia kila wakati, na ndio maana ni vema kuomba kila wakati, ili Loba kupitia neno lake apate kufunga milango ya kuingia. Kwanza, milango ya familia yako; pili, milango ya mababu zako; tatu, milango ya watu ambao wanaokuzunguka, aidha watu wa karibu yako; na hata nne, pia milango iliyo wazi ambayo wewe mwenyewe hujui kwamba iko wazi. Unaomba ili kwamba Loba kupitia neno lake apate kufungia hiyo milango. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana wapendwa wasikilizaji, katika kweli hii. Kwa hiyo shetani moja kwa moja aliona mlango ndani ya Temsea. Ndio maana amesema, lakini hata hivyo naona katika Temsea tundu moja ambayo yeye mwenyewe anapuuza. Kwa sababu hiyo nina haki juu yake. Mnaona gisi Mudima Bobe anavyoongea sasa. Maana yake ni nini? Sijui kama hivi mnafikiri labda demon ni mbaya zaidi sana kuliko shetani. No. Hapana. Shetani yeye mwenyewe, yani walimbinafsisha kwa uovu. Yani yeye na uovu walifanya kitu kimoja. Yani kufuru, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo yeye shetani aliona kwamba Temsea alikuwa na tundu, lakini demoni zenyewe zisingeliweza kuona hiyo tundu, zisingeliweza hata kuingia katika hiyo tundu. Malaika walioanguka wasingeliweza kuona hiyo tundu, aweza kuingia katika hiyo tundu ambayo Temsea alikuwa nayo, bali shetani mwenyewe yeye ndiye aliyeona, na ni yeye ambaye anaweza kuingia katika hiyo tundu, kwa sababu shetani alielewa kwamba Ayubu ambaye ni Temsea asingeliona hiyo tundu. Hata roho yake yeye Ayubu haingeliweza kuona hilo tundu ambalo lilikuwa wazi. Unaona mambo kama hayo. Yaani shetani yeye alimuona Ayubu, yani kama vile wanavyochunguza sijui mizigo kwenye airport. Yaani wanaskeni, wanaangalia, yani ndivyo alivyomwangalia, akasema la, nimeona tundu. Njoo mudima bobe huyo. Na kiroho ikiwa una tundu tu, roho mbaya zinaingia. Yes. Lakini hata hivyo naona katika Temsea tundu moja ambayo yeye mwenyewe anapuuzia. Kwa sababu hiyo nina haki juu yake. Basi nitanyoosha mkono wangu juu yake, nami najua atamshitaki Loba. Ni kubadilishana kwa mazoea mazuri, kwa sababu kila mtu anatoa ili kupokea. Yeah. Mudima bobe. Ai. Sijui kama unaelewa hili analoliongea hapa. Ay. Shetani yeye ambaye ni mudima bobe, roho mbaya, katika mantiki yake mwenyewe anawaambia kwamba, na anajua kwamba mtu hawezi kumpenda Loba kwa bure, haiwezekani. Anakwambia mtu hawezi kumpenda Loba kwa bure, hapana. Anaweza kumpenda Loba kwa sababu anatarajia kupata kitu fulani baadaye. Hiyo ni mantiki ya shetani, mudima bobe. Shetani yeye anasema ikiwa wewe haumpendi Loba kwa ajili ya utajiri, lazima utampenda kwa sababu unapenda kuokolewa. Maana yake ni kusema namna gani? Unampenda kwa sababu unapenda kuokolewa. Sasa ukiambiwa kwamba hautaokolewa, je, utampenda Loba?
Ai, hii njo mawazo na njo mantiki ya shetani mudima bobe. Nyote mnaosema sijui we namfunguza shetani, mnamletea mapanga, mnaletea mafimbo kwa mnaenda kumkata nani ndani ya mikusanyiko yenu, mnaleta mapanga kwa mnaenda mkata shetani. Na wengine wanaleta fimbo tunakuta mwe mnajua shetani nani mudima bobe? Ai. Au mnafikiri ni shetani huyu ambaye mnachorewa na kanisa zenu ambaye ana mapembe? Mudima bobe. Haya ndio mafikira ya mudima bobe. Yeye anajua kwamba no, mtu no, ikiwa atampenda Luba ni kwa sababu labda anapenda sijui maisha mazuri, aidha anapenda labda awe na mali, awe na kitu kingine. Na ikiwa sivyo, atampenda Luba kwa sababu anapenda kuokolewa. Sasa wewe unapoambiwa kwamba yani tumeona kabisa mwisho wako hautaokolewa, sasa anakuza, je, utaendelea kumpenda Luba wakati unajua kwamba wewe hautaokolewa mwisho na umeshajua hivyo? Anajua no. Kwa hiyo unampenda kwa kitu fulani. Mudima bobe. Hai. Mudima bobe ni mudima bobe. Ni roho mbaya eh? Anaendelea kusema ni kubadilishana kwa mazoea mazuri, kwa sababu kila mtu anatoa ili kupokea. Yaani unatoa ili upokee. Hata hao wanaosema kwamba wanatoa sadaka, wanatoa kwa sababu wanajua kwamba ya utoe kwa sababu Mungu atakupatia vya mingi. Ndivyo ilivyo. Hii ni mantiki ya mudima bobe. Kwa sababu wakati unapomsalimia mtu kwa mfano asubuhi, jambo, unatarajia nini? Unatarajia na pia upate jambo yake, si ndio? Yaani ni hivi. Mudima bobe alielewa hivyo. Unaona? Kwa hiyo kila mtu anatoa ili apate kupokea. Ndivyo shetani anavyosema, ndivyo alivyoelewa, ndio mantiki aliyo nayo. Kila alicho nacho mtu hutoa kwa ajili ya maisha yake, lakini najua ya kuwa sina haki ya kumfanya kuonja siri ya zabibu za mauti. Maana yake ni nini? Kuna mpendwa ndugu yetu ambaye ni Lucky Sabe, ambaye mnaita Yohana, naye pia alipata huu ufunuo kwamba kuna aina mbili za dhambi. Yes, kuna dhambi inayompelekea mtu kwenye kifo cha kiroho na kuna dhambi nyingine ambayo haiwezi ikampelekea mtu kwenye kifo cha kiroho. Lakini ndani ya Biblia wanasema tu kuna dhambi ambayo inampeleka mtu kwenye kifo na kuna nyingine ambayo haimpeleki mtu kwenye kifo, lakini kifo cha kiroho. Ya unapokufa kifo cha kiroho, yani utaenda kuhukumiwa, ujue hivyo moja kwa moja. Unaweza kufa kifo cha kimwili lakini usife kiroho. Yani hapo ni mambo mengine, ni vizuri. Sasa hapa ni kuhusu dhambi hiyo isiyopelekea mtu kwenye kifo cha kiroho. Kwa sababu shetani alielewa hilo kwamba dhambi ambayo Temsea iko nayo haiwezi kumfanya yeye afe kiroho. Alijua hilo. Kila alicho nacho mtu hutoa kwa ajili ya maisha yake, lakini najua ya kuwa sina haki ya kumfanya kuonja siri ya zabibu za mauti. Ndivyo anavyosema. Yaani haijalishi ni tunda, hayakumrazi ile tundu alilokuwa nalo Ayubu ambaye ni Temsea, hilo tundu shetani yeye asingeliweza kumfanya Ayubu afe akiwa na tundu hiyo, haiwezekani. Sasa kitu gani ambacho atakifanya ili kwamba apate kufa kiroho? Lazima sasa aingie ndani ya tundu hiyo ili apanue mambo, apanue mambo ili yeye mwenyewe Ayubu apate kufungua mlango kwelikweli, tundu iwe pana, ili kwamba pam akufe katika dhambi yake. Hicho ndio kitu ambacho Mudima Bobe anaelewa. Ndio maana alipenda sasa amguse Ayubu ili yeye Ayubu mwenyewe apate kufungua zaidi hiyo tundu, aifungue zaidi hiyo tundu ili apate kufa katika kosa lake. Hivi ndivyo shetani anavyowaza, na mawazo yake hayabadiliki, yako vile vile tangu anguko lake, hajawahi kubadilika na hatobadilika. Sisi tunakula leo, unakula sijui ni ugali na sombe, kesho yako unakula sijui wale choma, aidha nyama choma, mambo mengine, lakini yeye yuko hivi, habadiliki. Shetani mudima bobero mbaya alitia Temsea mulonga, yani ukoma wenye uchungu ambao ulienea kutoka kwenye nyayo za miguu hadi juu ya kichwa.
Swali ambalo mtaniuliza, hata mtajiuliza ni kwamba kwa nini Mutatedi pamoja na wale walinzi hawakuzuia shetani asimguse Temusea? Kwa nini? Kitu ambacho nitawaambia ni kwamba Mutatedi aliachilia. Yes, aliachilia hivyo. Kwa nini aliachilia? Naamini kwamba nitakachokiongea, wapendwa, kinatisha. Yes. Nitakachokiongea kinatisha zaidi sana, lakini nawaomba msibadilishe maneno yangu, msibadilishe msemo wangu. Mutatedi na wale walinzi waliachilia kwa uzuri wa Temusea. Narudilia. Mutatedi na wale walinzi waliachilia kwa uzuri, aidha kwa mazuri ya Temusea. Mtajiuliza namna gani? Maana shetani atampiga ugonjwa. Baada ya kumpiga ugonjwa ya shetani, huku anabaki akitumaini kwamba Ayubu afe katika dhambi yake, yaani afe katika kifo cha kiroho. Bali Mutatedi pamoja na walinzi, wao walikuwa tayari wameshaona mwisho wa jaribu ya Temusea, na ndio maana waliachilia. Walijua mwisho uko namna gani, wakaachilia. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Kwa sababu ye shetani yeye hakuona mwisho. Maana ye shetani anapotenda tendo fulani, alafu baada ya kutenda tendo fulani, yeye sasa anafanya nini? Anabaki katika tumaini, anatumainia sasa kuona matokeo ya kile alichokitenda. Ni tofauti na roho za agizo kuu la vitu. Wao hawatumaini chochote, wao wanajua kila kitu, wako nje ya tumaini, maana wanaona yote. Nafikiri hili linaonekana, na yote kwao yamekwisha. Wao wanajua, walijua mwanzo, walijua mwisho wa jaribu la Temusea, walijua mwisho wa jaribu la Temusea ambayo shetani alimtumia. Ndio maana waliachilia kwa mazuri ya Temusea namna gani, kwa sababu Temusea asingelikufa akiwa hata na hiyo tundu ndogo ndani yake. Ndugu zangu, hichi ndio maana tunasema kwamba ni kwa mazuri yake, kwa sababu apate kujua kwamba ai. Kwa hiyo katika agizo kuu la vitu, wapendwa wasikilizaji, lazima unaingia uko safi. Yaani kusiwataka tundu kadogo, no. Hata kama ipeleki mtu kwenye kifo cha kiroho, no, unatakiwa kwenda uko safi. Tundu linazibwa kabisa. Hakuna kitu ambacho kinaingia huko hapa huko na tundu, no. Tundu unaiziba hapa duniani. Unaingia katika agizo kuu la vitu, uko vizuri, uko safi. Umeziba kila kitu. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Temusea alichukua kipande cha ufinyanzi ili kujikwaruza. Alikuwa ameketi nyumbani kwenye bustani karibu na miti. Mkewe Ibena, msikilize vizuri, alikuwa amepagawa kiakili na akamwambia, wewe unasimama imara katika uadilifu wako. Unaona vema kwamba ni Loba ndiye aliyekutesa kwa hilo. Mkane. Wanaambia kwamba mke wa Temusea, wapendwa, anamwambia hayo yote hayo unayopitia, unayapitia. Unaona matatizo, mateso ambayo uko nayo, na bado tu unabaki imara katika uadilifu wako, wakati wewe mwenyewe unaona na unajua kwamba ni Loba mwenyewe aliyekutesa namna hiyo. Kwa sababu anaongea hivi, huyu mwanamke alipagawa kwanza kiakili kabla ya kuongea maneno haya. Lakini pamoja na hilo, yeye kama vile mwanamke hakusema hivi kwa sababu aseme tu, ingawa alikuwa amepagawa, lakini anamjua mume wake. Anajua kwamba mume wake ana nguvu za kiroho. Anajua kwamba ulimwengu wa giza hauna mamlaka juu yake. Mnaona jinsi ilivyo? Alisema hayo yote maana yeye pia hakuona hilo tundu alilokuwa nalo mume wake. Hakuliona na yeye pia hakuliona. Kwa hiyo kulingana na mke wake Temusea, ikiwa mume wake alipigwa namna hiyo, Hilo haliwezi kutoka katika ulimwengu wa giza, maana kuhusu ulimwengu wa giza mume wake alikuwa juu kuhusu hiyo. Mnaelewa vizuri kama unaona. Hiyo ndio sawa, ndio mawazo ya mke kwamba haiwezi kuwa ulimwengu wa giza hapana. Lazima atakuwa ni Loba tu ambaye amefanya hivyo. Sasa ndio maana namuuliza mume wake kwamba kwa nini wewe unabaki imara katika uadilifu wako? Maana naangalia hakuna sheria ambayo umeifanya vibaya, yote umetekeleza vizuri, sheria yote umetimiza. Kwa hiyo kwa mujibu wa huyo mwanamke ina maana kwamba ni Loba aliyemkataa Ayubu, amemkataa, amemwacha. Kwa hiyo mume wake pia naye amkane Loba, ndivyo anavyomwambia, ndivyo anavyosema. Ndio maana sasa Ayubu ambaye ni Temsea, no, ye mwanamke mke wake akasema, unaona vema kwamba ni Loba ndiye aliyekutesa kwa hilo, mkane. Ndivyo alivyosema. Lakini Temsea, wapendwa wasikilizaji, alielewa kwamba hayo mambo aliyoyapata, majaribu aliyoyapata, hayawezi kutokana na Loba. Lakini pia yeye mwenyewe Temsea hajui ni nini kilichotokea, maana yeye mwenyewe hiyo tundu alikuwa bado hajaliona, hajui. Yaani ni kama vile anachanganyikiwa. Lakini anajua kwamba hayawezi yani haya mambo hayawezi kutokana na Loba, anajua hilo. Lakini sasa hajui sasa yametoka wapi sasa, ndio maana amechanganyikiwa naye pia. Unaona mambo kama hayo, yani sasa wanaendelea kuandika kusema, naye akamwambia. Ndipo sasa Temsea akamjibu mke wake, naye akamwambia, wewe unazungumza kama mwanamke asiyeanzishwa, mzungu na damu mchanganyiko. Tunapokea mema kutoka kwa neno la Loba. Hapo hakusema kwa Loba, no, anaingia tu, hawezi, Temsea hawezi kumfanya namna gani, kumstaki Loba, no, analijua hilo. Yaani mtu ambaye ameanzishwa hawezi kufanya hivyo. Ndio maana amesema hapa, naye akamwambia, wewe unazungumza kama mwanamke asiyeanzishwa, mzungu na damu mchanganyiko. Tumepokea mema kutoka kwa neno la Loba na hatutapokea kinyume chake. Wapendwa, hapa hakumstaki Loba hapa, bali anasema neno la Loba linatupa utajiri. Vivyo hivyo neno la Loba linaweza kutupatia kinyume cha hicho. Na hapa sasa hayo mawazo ya Temsea sio mazuri, na hiyo ndio tundu aliyokuwa nayo Temsea. Mnaona wapendwa wasikilizaji, hilo ndio tundu ambalo Temsea alilokuwa nalo, ambalo mudima bobe shetani aliona. Mnaona wapendwa wasikilizaji, hilo ndio tundu. Na hicho ndo wana wa Biblia walienda wakaandika ndani ya Biblia mlizo nazo kwamba Mungu alimwambia shetani aende kumtesa Ayubu, lakini amwachie uhai wake. Mnaona? Ndio maana wanasema kwamba ndani ya Biblia, kwa sababu hata watu wanapoenda kuzikwa wanasema Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina la Mungu libarikiwe. Ndivyo wanavyosema, limidiwe libarikiwe, kutokana na Temsea. No, sio hivyo, sio hivyo, sio kwa namna hiyo. Yeye ndivyo, kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa. Na hicho ndio kitu ambacho Mudima Bobe aliona. Anasema no, namuona huyu. Hivyo ndivyo Biblia mlio nayo inasema kwamba au sijui Mungu aliruhusu. Yaani Mungu anaruhusu mabaya yawe juu ya wale wanaomwamini ili kuona namna gani wale watu ambao wanaomwamini wataweka tumaini kwake, sasa watapigana namna gani, kwamba Mungu anawapatia majaribu ili angalie namna gani ikiwa kweli kweli watasimama imara katika kweli, katika kumwamini. Hivi ndivyo wanavyoandika ndani ya Biblia zenu. Lakini najua kwamba mnaona kwamba wote ni uongo, si ndio?
Temusea anaendelea kusema, alisema tena, nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, na mwili wangu utaingia ardhini, lihimidiwe jina la Luba. Unaona, hawezi akaongea tofauti kuhusiana na Luba, haiwezekani. Mnatakiwa kuelewa kwamba Temusea alikuwa na pande hizi mbili. Yes. Upande mmoja yeye alikuwa ni mwadilifu, yeye alikuwa ni mnyofu, tumeona hilo. Lakini upande mwingine anasema ikiwa mabaya yanamtokea mtu ambaye ni mwadilifu, ambaye ni mkamilifu, inaweza ikatokea tu kwa neno la Luba. Na hilo haliwezekani, na hiyo sio kweli. Na ndivyo alivyoandika ndani ya Biblia zenu, ambapo wanasema kwamba mwenye haki akigeuka sijui na kuiacha haki yake, sijui Mungu ataweka sijui mtego ili anguke huko. Ndivyo alivyoandika ndani ya Biblia yenu. Mnaona wapendwa, lakini sio hivyo. Mstari wa 23 unasema, kwani walioanzishwa wote wanajua kwamba uovu hautokani na neno la Luba. Ndivyo inavyoandikwa. Mstari wa 24, watoto wake wakabaki kati yao na mama yao katika chumba kingine cha nyumba kubwa, kwa maana hawakupenda kumwona baba yao katika hali hiyo. Mstari wa 25, wafanyakazi wake wote walijua kwamba yaliyomtokea Temusea yalitoka katika ulimwengu wa roho. Hiyo ulimwengu wa roho ni roho ara ndogo, yani ulimwengu wa roho upande wa giza. Yani wafanyakazi wote walielewa hilo, maana walikuwa wanajua bosi wao tuseme, yes, walikuwa wanajua gisi alivyo na haya yanayotendeka sasa. No, tunamjua gisi alivyo huyu mwanaume. Ni mwanaume mzuri ambaye ni mwadilifu, mnyoofu. No, ulimwengu wa giza ambao umefanya hii kazi. Mstari wa 26, baadhi yao wafanyakazi walichukua farasi na kwenda kuona marafiki wa karibu wa Temusea ili kuwajulisha hali. Yaani walienda ili kuwaona au marafiki wa Temusea, kwa sababu walikuwa nao pia wanakuja hapo nyumbani, waliwajua vizuri kwamba hawa ni marafiki ambao wao ni wakaribu sana wa Temusea, hata tuende kuwaambia hali ili labda wanaweza kuja kuongea, aweza kumfariji rafiki yao. Wapendwa, hii ilikuwa ni Ayubu Tundu, matendo ya kwanza. Kwa hiyo Loba akiruhusu tena tutaendelea na matendo sasa. Ayubu Tundu, matendo yake ya pili sasa. Loba anaendelea kujitukuza.